Mwenyekiti, kwa hotuba yako, hakuna shaka kwamba wanasimba watazingatia kile ambacho umekielekeza kama kiongozi wetu mkuu, na maagizo yote ambayo umeelekeza na ushauri ambao umeutoa, hatuna budi sisi kama wanasimba kufuata kwa vitendo. Na kwenye kusisitiza swala la kutoa damu, Simba Temeke wameandaa zoezi la kutoa damu katika hospitali ya Malawi ambalo litafanyika kesho. Kwa hiyo wale wote ambao wanahitaji kuungana na wanasimba wenzao, basi kesho asubuhi tutakuwa katika hospitali ya Malawi, moja kati ya hospitali kubwa kongwe katika eneo hili, tunakwenda kutoa damu. Mwenyekiti ameeleza faida kubwa ya damu na kila mmoja anafahamu umuhimu wa zoezi hili. Kwa hiyo ni vema tukashiriki kikamilifu watu wa Temeke. Tutoe msisitizo tena kwa wanasimba ambao wanatoka mikoani, wajitahidi wanunue tiketi zao mapema. Tunafahamu wengi wataingia hapa usiku wa tarehe 6 ama asubuhi ya tarehe 6. Kuepushia usumbufu, basi wanunue tiketi wakiwa huko huko, wakifika Dar es Salaam mjini ni kuingia tu na kwenda kuishuhudia Simba Day. Kwa wale ambao wanahitaji tiketi nyingi kuanzia 20 kwenda mbele, upo utaratibu mzuri ambao tumeuandaa. Kwa hiyo watapiga simu namba ambayo tutaitangaza kwenye mitandao ya kijamii ya Simba. Mtatoa oda yenu, mtatuma hela yenu, mtakatiwa tiketi yenu, na mkifika Dar es Salaam ni kazi moja tu ya kukabidhiwa. Hii sio tu kwa mikoani, hata wale ambao wanahitaji tiketi za makundi, za magrupu, za mtaa, za tawi, wanaweza wakanunua sehemu moja kwa pamoja. Hata ukitaka 500 utauziwa tu. Tupende kutambua uwepo wa wanasimba wenzetu kutoka Zanzibar. Inaitwa Tawi la Tuwe Mfano Makunduchi Zanzibar. Hebu jitingisheni tuone. Mwenyekiti Murtaza Mangungu, pokea vijana wako hao kutoka Zanzibar, wamekuja kujumuika nasi hapa. Mama Boko amesema ingieni kati tuwaone. Sio mbaya, ingieni tuwaone, mmetoka mbali. Tuwe mfano Zanzibar, ingieni kati tuwaone. Asante Faida. Kwa marekebisho, wache wale. Tawi la taifa kubwa la Makangarawe limeshiriki katika maandalizi. Hongereni sana tawi la taifa kubwa Makangarawe. Ndugu zanguni, tunaelekea mwishoni mwa shughuli zetu. Najua shughuli zetu huwa sio ndefu sana, inakuwaga fupi tamu. Kwa hiyo tunaelekea ukingoni mwa shughuli yetu.
Zimebaki burudani tu kidogo za hapa na pale, na tuliamua kwa dhati kabisa kualika wasanii wa maeneo haya ya Buza na Mbagala yake na Temeke na Tandika ili waje watoe burudani. Ni watoto wetu ambao tunajaribu kuwapa nafasi ili siku moja na wenyewe wawe wakubwa, waje kujivunia kwamba nilitokea kwenye Simba Day. Na niwaambie tu, Simba Day imetoa wasanii wengi zaidi wakubwa unaowaona sasa. Kwa hiyo hata hawa wanahitaji hiyo nafasi. Na tukimaliza shughuli hapa, mwenyekiti akishaondoka, sisi tunakwenda zetu hapo Savoy, tunakwenda kumwagilia moyo. Tutakaa hapo mpaka kesho yake tukute. Kwa hiyo mwenyekiti, ukinikosa kwenye simu ujue tayari nishazima na hamna kesi, kwa sababu tupo kwenye sherehe na kwenye sherehe ni utawala binafsi. Sasa tukio ambalo tunakwenda kulifanya hivi sasa, kwa siku za hivi karibuni mmeshuhudia Kibegi Part 2. Jana tumefanya mnada wa kibegi na kibegi kimeshanunuliwa kwa shilingi 2,500,000. Sasa yule ni kaka mtu na kina kibegi wapo wengi, walikuwa yuko sawa sawa. Leo tunakwenda kumzindua Kibegi Part 2, kibegi mdogo. Ndani yake atakuwa na nini kibegi mdogo? Muda si mrefu tutakwenda kuonesha. Asante Faida. Kibegi Part 2 ndani yake kuna shabiki bingwa. Shabiki bingwa ni program maalum ambayo wanasimba tumeianzisha mahususi kabisa kwa ajili ya kulipa fadhila kwa wanasimba wenzetu. Ndani ya kibegi maalum, mwanasimba utashiriki katika mchakato huu wa kumpata shabiki bingwa. Na kwa kuanza shabiki bingwa tutakuwa na mashabiki 20 ambao mashabiki hawa watapatiwa tiketi ya platinum, tiketi ya shilingi 200,000 kwenda kwenye Simba Day. Tiketi ya platinum ni tiketi ambayo mnachukuliwa hotelini, hoteli ya nyota 5, unasindikizwa kwa escorts kama mkuu fulani wa nchi hivi, kumbe shabiki tu wa Simba, umevimba namna hii kwenye gari mpaka Benjamin Mkapa. Unapokelewa pale Benjamin Mkapa, unapelekwa kwenye siti yako, unatulia, unamuona Miquissone yule, unamuona Shomari Kapombe yule, unamuona Shabalala kwa mbali. Alafu half time unatoka unakwenda kupata chakula, unashiba vizuri, unamwagilia moyo, alafu unarudi tena kuja kumalizia shughuli. Baada ya tamasha unaingia kwenye chombo, unarejea hotelini, unasambaa zako nyumbani kwa shilingi 200,000. Huyo ndiyo shabiki bingwa. Watu 20 ndio ambao watapatiwa tiketi hizo. Katika watu hao, kama utatoka Buza, basi tutakuletea usafiri hapa Buza.
Nyumbani kwako, tutakupeleka mpaka hotelini, utapewa jezi ya mnyama mpya, utaingia kwenye gari, utakwenda Benjamin Mkapa, utarudi hotelini, utatolewa hotelini, utarudishwa Buza kama mfalme fulani hivi, kwa sababu wewe ni shabiki bingwa. Kama unatokea mkoani, tutakutumia tiketi ya ndege mkoa wote ule ambapo ndege zinafika. Utakuja, tutakupokea airport, tutakuweka katika hoteli yenye hadhi ya Simba, hadhi ya nyota 5. Siku ya mechi utapelekwa uwanjani, ukimaliza pilika zako tutakurudisha kwa ndege kurejea nyumbani kwenu kwenda kuendelea kula maisha.